Na mtazamaji, maofisa wa usalama wamelazimika kuanza kutumia vitoa machozi ili kukabiliana na waandamanaji wa Generation Z hapa jijini Nairobi CBD, ambapo maandamano yameanza rasmi. Lakini mtazamaji wangu, maandamano ya leo hapa jijini Nairobi hayana wafuasi wengi ukilinganisha na vile ambavyo maandamano yalikuwa yameandaliwa hapa jijini Nairobi siku ya Tuesday, ambapo waandamanaji walienda hadi kwenye bunge la kitaifa na kuingia huko ndani. Lakini siku ya leo inaonekana ya kwamba hawa waandamanaji wa Generation Z ni wachache sana, kwa sababu hapo jana tuliweza kushuhudia William Samoei Ruto aliweza kukataa kusain ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024, ndio ambao ulikuwa unasababisha haswa hawa waandamanaji waweze kuingia kwenye maandamano wakikataana na ule mswada wa fedha, wakisema kwamba ule mswada wa fedha umekuja na kodi zaidi. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa hivi wale waandamanaji wachache ambao wamejitokeza siku ya leo kuandamana wakiwa na nia kuelekea hadi State House wameanza maandamano yao, na tayari maofisa wa KDF wako sehemu tofauti hapa jijini Nairobi, na pia maofisa wa usalama wa kawaida wa polisi wako hapa kusaidiana na KDF ili kusimamisha hao waandamanaji wasipate nafasi ya kuelekea hadi kule kwenye ikulu ya rais. Na mtazamaji wangu, pia hapo awali nilikuwa nimekuletea habari nikikuelezea kwamba barabara zote ambazo zinaelekea pale kwenye ikulu ya rais zimeweza kufungwa siku ya leo kwa ajili ya usalama kutokana na maandamano ya siku ya leo yanayoongozwa na Generation Z. Mtazamaji wangu, naendelea kukuletea hizi habari punde tu zinapotendeka hapa nchini Kenya, kwa hivyo usikae mbali, na pia nakuomba uweze kusubscribe ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.